Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, aula yote tumshukuruni Rabbu jalla jalaluhu kwa mapenzi yake, ihsani yake, kutuchagua sisi miongoni mwa watu tulioweza kuiona siku ya leo. Hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu Rabbu jalla jalaluhu. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, ama liyaumu, ama siku ya leo, wanasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ili ujitibie maradhi yanayokusibu aidha ya kimaisha, aidha magomvi baina ya watu na watu, aidha kiriziki, aidha iwe itakavyokuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jitibieni maradhi yenu hayo kwa kutoa sadaka. Yule mtu mwenye kutoa moja, Allah subhanahu wa ta'ala anampa 10, anamlipa 10 kabla hajaondoka katika mgongo huu wa dunia. Inaonesha wazi kwamba kama hauna basi toa ili uwe nacho. Watukufu wa Islamu, kwenye kutoa kuna siri nzito sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameiweka. Ndio pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, da'u mardakum bisadaqa, yani jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ni sehemu ya ukombozi wa matatizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Ndio maana masahaba wakiambiwa jambo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wao walikuwa na yakini nalo. Mimi nitawapa kisa kifupi tu, nitawapa kisa kimoja kifupi, zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisa hichi ninawapeni ili mpate ibra na mazingatio. Si mtoa sadaka tu ataishia kufunguliwa mambo yake, kuponyeshwa maradhi yake, kuondoshwa uadui, la hasha. Pia Mwenyezi Mungu Azza wa Jal atamtia katika pepo yake na malipo yatakuwa ni makubwa sana. Siku moja miongoni mwa masiku, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alituma wajumbe. Kuna sahaba mmoja mwisho wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma wajumbe waende wakamtamkishe kilma cha la ilaha illa Allah, kwa sababu zama za Mtume Muhammadin ilikuwa ni ajabu kubwa na inastaajabiwa mtu kuto kutamka kalima. Zama zetu sisi ni ajabu kubwa mtu kufa na kalima. Subhanal Malik al-Quddus. Yani zama za Mtume mtu akifa na ile la ilaha illa Allah, basi huyu mtu anakuwa amemridhisha Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahi yule mtu aliyakuwa anakufa ametamka shahada. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule mtu ambaye neno lake la mwisho likawa la ilaha illa Allah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Yani neno lake la mwisho ikiwa ni la ilaha illallah, basi ataingia peponi. Firauni alitaka kukubali, alitaka kumwamini Mungu wa Musa na Mungu wa Harun, mwisho mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amwambia alana, hivi sasa, yani ushavuruga huko wewe sasa hivi. Sasa kutokana na hilo, Kwamba mtu akiondoka na kilima cha shahada mwisho wa uhai wake, tuna 100% huyu ni mtu wa peponi kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtoto mmoja wa Kiyahudi alimtembelea. Baada ya kumtembelea Mtume sallama, mwisho wa uhai wake ule mtoto, Mtume alipomtembelea akamwambia silimu, sema la ilaha illallah. Mtoto anamwangalia babake, anamwangalia Mtume, anamwangalia babake, anamwangalia Mtume. Babake akamwambia mtii Muhammad. Yule mtoto akatamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Amaliza tu yale maneno, umauti ukamchukua. Mtume alifurahi kweli kweli. Mtume akawa anaonekana mwenye kutabasamu, mwenye kufurahi, mpaka wengine waliomzunguka wote wacheka, wahuzunika, wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yani kifo cha huyu mtoto hiki kinakufurahisha? Mtu akifa atokea huzunika. Asema wallahi, laiti mngejua alichokipata huyu kijana, na nyinyi nyote mngecheka na mngefurahi. Huyu mtoto kaenda peponi kwa kutamka hii kilma tu, kwa sababu mtu anaposilimu, anapoingia katika Uislamu, basi dhambi zake zote zimefutwa, aanze ukurasa mpya. Ina maana pale anakuwa ni mtu wa peponi. Sasa yeye ametamka shahada, muda huo huo amekufa. Ina maana ametamka shahada kaingia peponi, kwa sababu hana dhambi. Anaoingia motoni yule mwenye dhambi. Sasa mtu akisilimu dhambi zote hufutwa. Sasa watukufu wa Islam, kisa ninachotaka kuhadithia kwamba Mtume sallama, yule sahaba mwisho wa uhai wake alituma wajumbe wakamtamkishe kilma la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na Mtume sallama, hii ilikuwa ni historia yake. Mtu anapokuwa mwisho wa uhai wake, basi hutuma watu kwenda kumtamkisha kilma, na ni sunna kwetu. Unapokuwa na mgonjwa ukiona kwamba hali haieleweki, basi jitahidini mliomzunguka semeni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wenda naye Mwenyezi Mungu akampa taufiki akasema, akawa katika watu wa peponi. Sisi tunaona ajabu mtu kufa na kilma, lakini zama za Mtume ilikuwa ni ajabu mtu kutokufa na kilma cha la ilaha illallah. Basi walipotumwa wale wajumbe kwenda kwa yule bwana wamtamkisha kalma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yule bwana alisema maneno matatu. Alisema maneno matatu yaliwastaajabisha watu wote, na hakutamka kilma kile cha la ilaha illallah. Kila wakimwambia aseme la ilaha illallah, yeye anasema lau kana ba'idan. Wasema huyu bwana kachanganikiwa. La ilaha illallah lau kana jadidan, la ilaha illallah lau kana kamilan. Yeye ndio alikuwa akirudia rudia hayo maneno. Sasa wakamwona huyu mtu vipi leo ajabu, twamtamkisha kalma yeye lau kana baidan, lau kana jadidan, lau kana kamilan, mpaka anaondoka yule bwana. Wale mabwana wakarejea kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume wale mabwana wakamwambia Mtume, na Mtume hakuwa na wasiwasi, alikuwa kashajua nini kilichokopo kimeendelea na kilichotokea, kwa sababu kufa na kilma, usipokufa na kilma Mtume anakuwa na mashaka na wewe. Mtume anaghadhibia, sema huyu kuna walakini ya kwenda peponi. Siku moja sahaba mmoja, yeye ilikuwa yuamthamini sana mama yake, mkewe kuliko mamake. Yani akipata chakula anaanza kupeleka kwa mkewe, anapita nyumba ya mamake, alafu anapeleka kwanza kwa mkewe, alafu anarudi kwa kile kitendo, anarudi kwa mamake mzazi. Kile kitendo mamake mzazi kikamchukiza. Basi ile kumchukiza akawa kama moyo wake umeingia unyonge na mwanawe. Siku ya kufa yule bwana alishindwa kutamka kalima. Ni sahaba mkubwa, alishindwa kutamka kalima. Mtume sasa akasema hapa kutakuwa kuna jambo hapa. Akafuatwa mamake, kulikuwa kuna nini? Anasema bana, mimi siko radhi naye kwa sababu alikuwa akimthamini mkewe kuliko mimi. Sasa kilichotokea, Mtume sallallahu akamwita yule mama akasema sasa, akamwambia nitafutieni kuni nyingi, kama wewe hutomridhia basi wacha tumuadhibu hapa hapa kabla hajakwenda kukutana na Mungu wake, tumchome moto hapa hapa kama hutaki kumridhia. Basi yule mama kwa huruma ya mtoto wake, yeye hajui kwamba moto wa Allah huko ni mzito zaidi, kwa sababu yeye anachukulia tu simple kwamba mimi nimemkasirikia, siko radhi naye, anajua kwamba ni mambo ya kawaida. Mtume akamwambia ngoja tukuoneshe action kwamba moto wa Mungu ni mkali kuliko wa duniani. Ikiwa kama utaingia huruma dhidi ya moto huu wa duniani, basi utamwonea huruma na moto huo uko mzito zaidi. Sema nitafutieni kuni nimchome huyu. Baada ya kuona vile, yule mama akasema basi ya Rasulullah, usimchome mwanangu, nimemfurahia, nimemridhia hapa na uko anapokwenda. Basi baada ya kusema vile, yule bwana akatamka yale kalima la ilaha illallah, akafa zake. Yani ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kuto kutamka kalima ni jambo lenye kustaajabisha na Mtume linamhuzunisha. Lakini huyu mwamba huyu Yeye anapoambiwa la ilaha illa Allah, yeye alikuwa anasema lau kana baidan, lau kana jadidan, lau kana kamilan, mpaka anaondoka zake. Wanarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe watabasamu. Wakabidi wamweleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana sisi kipindi twamweleza tumtamkishe kalma, yeye alikuwa anasema tu lau kana baidan, lau kana jadidan, lau kana vitu kama hivyo, lau kana kamilan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua, akamwambia mnajua tafsiri yake? Aliposema lau kana baidan, yani kipindi hicho anapozungumza mazungumzo hayo, huyu bwana alikuwepo amemsaidia mtu, kumpeleka msikitini asiyojiweza, alikuwa amembeba kumpeleka sehemu ya kheri. Ule ujira na ukubwa wake na uzito wa yale malipo, namna alivyokuwa anayaona katika sakaratu, kwa sababu mtu anapokufa huwa anaoneshwa wapi anapokwenda, mambo yake yote yanahudhurishwa, anaambia bwana mkubwa, kule ndipo mafikio yako, imma aljanna au nar, ima peponi au utaenda motoni. Sasa alikopooneshwa yale matokeo yale ya ujira wa ule kumbeba yule mtu kumpeleka sehemu ya kheri, ilikuwa ni msikitini. Anasema wallahi, kama ujira wenyewe ndio huu ndio nimelipwa kwa kufanya kile kijambo kile, basi lau kana baidan, basi laiti kule sehemu panga ilikuwa mbali, ningetembea umbali mrefu. Subhanallah, ningetembea umbali mrefu sana, kwa sababu maneno ambayo alikopa anayasema kwa furaha na shauku ya kutaka kwenda na raghba katika yale malipo yake, basi kaisahau mpaka kalma. Yeye anatamkishwa la ilaha illa Allah, anasema lau kana baidan, la ilaha illa Allah, lau kana baida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anasema huyu bwana alimsaidia mtu kumpeleka sehemu ya kheri. Sasa kutokana na hivyo basi ndiyo maana akawa anaona ule ujira wake umemvuruga mpaka kutamka kalima kasahau, ameshangaa na yale malipo namna yalivyokuwa makubwa. Ndio maana alikuwa anasema lau kana baidan, lau kana baidan, lau kana baidan. Sehemu ya pili, Mtume sallallahu kwa nini alisema lau kana jadidan? Na sehemu ya tatu Mtume kwa nini yule bwana alisema lau kana kamilan? Tutakuja kumalizia katika kipindi kijacho insha Allahu taala. Usiache kufuatilia kisa hichi kina ibra na mazingatio, kimetokea zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wapenzi watukufu, msiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV, msiache kusubscribe, kushare. Tupo tunakumbushana kwa ajili ya dini yetu, lengo na maksadi twende mbele ya Allah subhanahu wa taala tukiwa sisi ni wenye kusalimika. Haya machache mtu akiyafanyia kazi ndio namna, ukitaka kujua namna ya sadaka ubora wake. Huyu bwana katoa nguvu zake sadaka hapa, na uko mbele tutaona alifanya nini, alifanya nini mpaka alikiwa amesahau kutamka kalima kwa ukubwa wa malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ambayo akawa akimuonyesha kipindi kwenye sakaratu almauti. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Nikiwakumbusha tuna Hizbul Bahari, mafuta haya mujarabu sana kwa ajili ya mashakili mbalimbali. Hizbul Bahari kiboko ya wanga haya. Hizbul Bahari haya ni kiboko ya wanga kama mnavyoyaona. Haya ni kiboko ya wanga, chukua yatumie, alafu watie adabu wanga, na wanga mtadhalilika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, nyuma ya kamera akiwepo Sheikh Mungia vema kabisa, mchanganyaji picha akiwepo kule Bwana Umar akituendeshea vema kabisa gurudumu hili likiwa linaruka hewani. Hatuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.